Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Marekani yaendelea kuongoza kwa idadi ya vifo kutokana na korona kote duniani, watu wakitakiwa kuendelea kutosongeana na kukaa nyumbani ili kuokoa maisha. Sherehe za Pasaka za kosa hali yake ya kawaida kutokana na maambukizi ya virusi vya korona, makanisa yakiwa matupu. Unatazama Duniani Leo, matangazo ya Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, moja kwa moja kutoka jiji kuu la Marekani, Washington DC. Karibu kwa nusu saa ya habari, uchambuzi na makala maalum kutoka hapa Sauti Amerika VOA. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Marekani inaendelea kuripoti vifo zaidi kutokana na virusi vya korona, ikiwa ni nchi iliyo na idadi ya juu zaidi ya maambukizi na vifo kote duniani. Jimbo la New York limesalia kuwa kitovu cha maambukizi ya virusi hivyo Marekani, likiwa limerekodi zaidi ya vifo 9385 na visa vya maambukizi 189,000. New York linafuatiwa na jimbo la New Jersey ambalo limerekodi vifo 2350 na watu 61,850 kuambukizwa. Kulingana na takwimu za chuo kikuu cha Johns Hopkins, zaidi ya watu 22,000 wamekufa Marekani kutokana na virusi vya korona. Takwimu za chuo hicho vilevile zinaonyesha kwamba watu 32,988 wamepata nafuu na kuruhusiwa kuondoka hospitalini. Rais Donald Trump amesema kwamba nchi itarekodi idadi ya chini ya vifo kuliko ya ilivyotarajiwa awali. Maafisa walikuwa wametabiri kwamba idadi ya vifo ingefikia watu 100,000. Trump amesema mikakati iliyowekwa ikiwemo kushauri watu kutosogeana na kusalia nyumbani kwao imesaidia pakubwa kuokoa maisha. Watu 145 zaidi wameambukizwa virusi vya korona nchini Afrika Kusini na kujumulisha idadi ya watu 2173 ambao wameambukizwa virusi hivyo nchini humo. Taarifa ya Wizara ya Afya hata hivyo haijasema idadi ya watu ambao wameambukizwa wala kupona kutokana na korona nchini Afrika Kusini. Kufikia Jumamosi, jumla ya watu 25 walikuwa wamekufa kutokana na korona Afrika Kusini. Nchini Sudan Kusini, maafisa wameongeza mikakati zaidi ya kuzuia virusi vya korona kusambaa. Wamepiga marufuku usafiri wa magari kati ya miji na kutekeleza sheria ya hali ya dharura ili kuhakikisha kwamba amri hizo zinatekelezwa. Jumla ya watu 19 wamethibitishwa kuambukiza virusi vya korona nchini Sudan Kusini. Watu wawili wamekufa huku maafisa wakipata wakati mgumu kukabiliana na athari za kiuchumi kutokana na janga la korona katika nchi hiyo ambayo imeshuhudia vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa muda mrefu. Sekta ya afya ya Sudan Kusini vilevile inakabiliwa na changamoto kadhaa kutokana na ukosefu wa ufadhili. Nchini Liberia, vurugu zimeshuhudiwa wakati wa kutekeleza amri ya watu kutotoka majumbani, polisi wakitumia nguvu kuwalazimisha watu waliokuwa wanafanya shughuli za kujitafutia vitu muhimu za matumizi kukaa makwao. Hali ya kuchanganyikiwa ilionekana katika mji wa Monrovia wenye jumla ya watu milioni 1, wengi wakisema kwamba walikuwa wamepata habari kupitia mitandao ya kijamii kwamba serikali ilikuwa imetangaza watu kusalia majumbani mwao kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 12 asubuhi na wala sio kufunga shughuli zote kabisa. Raia wa Liberia wameonya kwamba hatua hiyo ya Rais George Weah itaathiri zaidi maisha ya watu katika nchi ambayo zaidi ya nusu ya watu ni maskini. Sherehe za Pasaka zimekosa msisimuko na utamaduni wake wa watu kukutana sehemu tofauti, kunywa na kula pamoja na kufurahia siku hiyo. Watu wamesalia nyumbani wakihofia maambukizi ya virusi vya korona, huku serikali zikiwa zimeweka masharti ya watu kutokusanyika na kutosafiri katika baadhi ya nchi. Mwandishi wetu wa Nairobi, Hubbah Abdi, anaripoti jinsi hali ilivyokuwa nchini Kenya.
Kutokana na janga la kiafya kote duniani, sherehe za Pasaka zimefanyika bila waumini kuwepo makanisani. Janga hili la korona likitoa taswira kamili ya hisia za huzuni miongoni mwa waumini wa Kikristo waliokosa kuadhimisha sikukuu ya Pasaka kwa mara ya kwanza kote duniani.
Mwaka huu makanisa mengi ambayo hufurika watu kwa ibada za Pasaka yamesalia mahame, waumini wakilazimika kufuatilia mahubiri kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari. Hii ni baada ya serikali ya Kenya kupiga marufuku shughuli zozote za kidini katika maeneo ya ibada katika juhudi za kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Kama ilivyo ada hapa nchini Kenya, familia nyingi zilifunga safari kuelekea mashambani kuadhimisha Pasaka pamoja na familia, lakini safari hizo zimezimwa mwaka huu, hasa kwa wakazi wa kaunti za Nairobi, Kilifi na Mombasa. Kutokana na marufuku ya kusafiri, sekta ya uchukuzi aidha inalalama kuwa msimu wa Pasaka ulikuwa ni wakati wa mavuno kwao kutokana na idadi kubwa ya wasafiri na kuongezeka kwa nauli. Sikukuu ya mwaka huu imejiri wakati ambapo ulimwengu inapambana na janga la korona. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Bei za mafuta zimeshuka katika masoko ya kimataifa leo asubuhi licha ya makubaliano kufikiwa jana Jumapili ya kupunguza uzalishaji wa mafuta wakati wa mkutano wa dharura ulioitishwa na Saudi Arabia kati ya jumuiya ya mataifa yanayosafirisha mafuta kwa wingi duniani OPEC na yale yasiyo wanachama OPEC Plus. Baada ya mazungumzo ya siku 4, mawaziri wa mafuta walikubaliana kupunguza mafuta kwa awamu tatu kwa kipindi cha miaka miwili. Kwanza, hapo mwezi wa Mei na Juni watapunguza kwa mapipa milioni 9.7 kwa siku, ikiwa ni karibu 10% ya uzalishaji jumla, na kuanzia Disemba watapunguza kwa mapipa milioni 6. Wamekubaliana kwamba kwa hiari watapunguza mapipa milioni 2 zaidi ya idadi iliyokubaliwa. Waisrael huenda wakalazimika kupiga kura kwa mara ya 4 katika kipindi cha mwaka mmoja ikiwa kiongozi wa upinzani Benny Gantz atashindwa kuunda serikali ya mseto ifikapo usiku wa manane hii leo huko Israel. Hapo jana Rais Reuven Rivlin alikataa ombi la Gantz, kiongozi huyo wa chama cha White na Blue, kuongezewa muda wiki 2 kuweza kumaliza mazungumzo ya kuunda serikali ya muungano ya dharura na chama cha Likud cha Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Rais Rivlin amesema kutokana na hali ilivyo kupambana na COVID-19 hatoongeza muda. Wachambuzi wanasema mzozo huo huenda umempatia nguvu Netanyahu anayekabiliwa na mashtaka ya tuhuma za ulaji rushwa. Wakishindwa kufikia makubaliano hii leo, bunge litakuwa na jukumu la siku 21 kuamua mtu mwingine kuunda serikali. Ikishindikana, basi Waisrael watalazimika kupiga kura kwa mara ya 4 kuweza kutanzua mzozo wa kisiasa unaokabili taifa hilo kwa mwaka mzima sasa. Idadi ya vifo kutokana na ugonjwa wa COVID-19 imeendelea kuongezeka katika baadhi ya mataifa yanayoathiriwa zaidi na janga hilo, huku ugonjwa ukienea kwa kasi nchini Uturuki na Russia. Kulingana na takwimu za shirika la afya duniani hii leo ni watu 1,860,000 walioambukizwa na kuna watu 115,000 waliofariki. Marekani hivi sasa inakuwa nchi yenye idadi kubwa ya watu walioambukizwa pamoja na vifo, ikiwa ni watu zaidi ya 555,000 walioambukizwa. Ulaya, idadi jumla walioambukiza imefikia 880,000. Korea Kaskazini na visiwa vya Komoro havijatangaza kuwepo na mtu yoyote aliyeambukizwa na virusi vya korona hadi hivi sasa. Shirika la chakula la Umoja wa Mataifa FAO linaonya kwamba wimbi la pili la uvamizi wa nzige linatazamiwa kuanza kukumba mataifa ya Afrika Mashariki na huenda likawa mara 20 kwa ukubwa kuliko uvamizi wa mapema mwaka huu. FAO inasema mlipuko huo unasababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa na ni kitisho ambacho hakijawahi kutokea dhidi ya usalama wa chakula na maisha ya watu katika eneo hilo. Umoja wa Mataifa umetoa wito kuongeza idadi ya msaada unaohitajika kupambana na janga hili la pili kutoka dola milioni 76 hadi milioni 153. Na katika barabara za mji mkuu wa Nigeria, Abuja, ambako kawaida kuna kuwepo na msongamano wa magari, kumejaa watu wakifanya mazoezi kutokana na kusitishwa shughuli zote katika juhudi za kupambana na ugonjwa wa COVID-19. Mamia na mamia watu wanaonekana wakifanya mazoezi ya pamoja, wakisema wanachukua kila tahadhari kutokaribiana ili kuzuia maambukizi.
Shughuli zimesitishwa katika mji mkuu wa biashara wa Lagos, kitovu cha ugonjwa huo nchini humo, pamoja na mji mkuu wa Abuja na jimbo la Ogun. Serikali imeamrisha watu kubaki majumbani, lakini watu wanasema afadhali kufanya mazoezi kuliko kukaa ndani bila kufanya kazi. Wachambuzi wanasema utekelezaji wa amri hiyo unafanyika kwa udhaifu katika maeneo mengi, lakini kwa maeneo mengine wakuu wa usalama wanawarudisha watu nyumbani.
Serikali ya China imesema kwamba hakuna Waafrika wanabaguliwa nchini humo, huku ikikanusha shutuma za Marekani za kuwanyanyasa Waafrika wanaoishi Guangzhou. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China, Zhao Lijian, amesema hayo wakati wa kikao cha kila siku na waandishi wa habari, akijibu shutuma za Marekani kwamba maafisa katika mji ulio kusini mwa China, Guangzhou, wanachukua hatua za kuwalenga Waafrika wanaoishi mjini humo. Lijian amesema sera ya urafiki mwema kati ya China na Afrika haijabadilika na kwamba urafiki kati ya watu kutoka Afrika na China hautabadilika. Hata hivyo, mabalozi wa nchi za Afrika nchini China wameandikia Wizara ya Mambo ya Nje ya China wakilalamikia kile wametaja kama ubaguzi dhidi ya Waafrika wakati nchi hiyo inaweka mikakati ya kuzuia mlipuko mpya wa virusi vya korona. China ina wasiwasi ya maambukizi mapya ya korona baada ya kufanikiwa kudhibiti maambukizi katika mji wa Wuhan ambao ni chanzo cha maambukizi ya virusi hivyo. China imeongeza mikakati ya kuwakagua wageni wanaoingia nchini humo, usalama ukiwa umeimarishwa kabisa kwenye mipaka yake. Katika siku za hivi karibuni, Waafrika wanaishi Guangzhou na miji mingine wamedai kufurushwa kutoka kwa nyumba zao na wamiliki wa nyumba, huku wakipimwa korona mara kadhaa bila ya kupewa matokeo ya vipimo wanavyofanyiwa. Malalamishi hayo yametolewa kupitia kwa mitandao ya kijamii na vyombo vya habari Afrika. Idadi ya watu ambao wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona nchini Tanzania imeongezeka na kufikia 46. Hii ni baada ya Wizara ya Afya Tanzania kuripoti maambukizi ya watu 14 hii leo. Walioambukizwa wote ni raia wa Tanzania, 13 wakiwa Dar es Salaam na mmoja mjini Arusha. Wizara ya Afya imeripoti kwamba juhudi za kufuatilia watu waliokuwa karibu na wagonjwa zinaendelea. Maafisa wanahimiza watu kuchukua tahadhari kujikinga na maambukizi, huku mjadala ukiendelea kuhusu mikusanyiko ya watu. Wakati wa maadhimisho ya Pasaka, Wakristo walikusanyika kanisani kwa maombi bila kuzingatia ushauri wa wataalamu wa afya. Mwishoni mwa wiki, serikali ya Tanzania imepiga marufuku safari za ndege kuingia nchini humo. Italy imeripoti kiwango cha chini zaidi cha vifo kutokana na maambukizi ya virusi vya korona katika muda wa wiki tatu. Maafisa nchini humo wamesema watu 431 wamekufa kutokana na korona na kujumulisha idadi ya watu 19,899 ambao wamekufa nchini humo. Idadi ya watu 431 ndiyo ya chini zaidi tangu Machi 19. Idadi ya watu wanaolazwa katika vyumba vya wagonjwa mahututi imepungua kwa siku ya 9 mfululizo. Idadi ya watu wanaolazwa hospitalini nayo imepungua kwa kiasi kikubwa, hali inayoleta matumaini ya kukabiliana na virusi vya korona nchini humo. Nchi hiyo inaingia wiki ya 4 ya kusitisha shughuli zake zote na watu kusalia nyumbani ili kuzuia maambukizi. Maafisa wameripoti kwamba shughuli ya kuwapima watu imeongezeka nchini humo na wanaopatikana kuambukizwa kutakiwa kukaa nyumbani kabisa na kujitenga na watu wengine. Zaidi ya watu milioni 1 wamefanyiwa vipimo vya korona nchini Italy. Watu 156,363 wamethibitishwa kuambukizwa, japo maafisa wanasema kwamba huenda idadi ya watu walioambukizwa ni mara 10 zaidi ya idadi inayojulikana, hasa katika mji ambao umeathirika zaidi wa Lombardy. Maafisa wameonya kwamba huenda idadi ya vifo kutokana na korona ni ya juu zaidi kuliko inavyojulikana kwa kuzingatia vifo vilivyotokea katika sehemu maalum za kuwahudumia watu wazee ambao hawakufanyiwa vipimo. Tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika. Baada ya matangazo ya muda mfupi, tunarejea na sehemu ya pili. Hii ni Sauti ya Amerika.
We're talking about the news and issues you're talking about.
Sharing stories of development and growth across Africa, around the world and in our lives. Topics that inform, empower,
and change the rules.
It's time for Our Voices with me, Heidi Adams Fitzpatrick,
and Hadiza Kiari,
and Ayan Bior,
and Orion Itangi Shaka.
It's time for Our Voices.
Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Huko Goma, Kivu Kaskazini, madaktari na wauguzi wamemaliza mafunzo yao ya siku 4 ya kuwashughulikia wagonjwa wa korona. Madaktari hao vilevile wamejifunza jinsi ya kujilinda wanapowahudumia wagonjwa. Austere Malivika ana taarifa zaidi.
Ni mafunzo ya siku 4 kwa madaktari na wauguzi wanaofanya kazi yao katika vyumba vya wagonjwa mahututi ndiyo yamemalizika hapa Goma, Kivu Kaskazini, wote wakifunzwa namna ya kuwasaidia wagonjwa wa korona. Katabagira Lwaboshi Victor ni mmoja wa waliopata mafunzo hayo.
Hivi hapa sasa ndani ya mafunzo tumeweza kugundua mambo mengi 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 sana. Kwa yale ambayo tulikuwa tunajua tumepata kuongezewa hata na mengine zaidi, na ambayo inalingana na haya maradhi ambayo ya coronavirus.
Wakufunzi kwa upande wao wakisema mafunzo ambayo madaktari hao wamepewa itasaidia sana kusaidia madaktari kujilinda wenyewe na vile kulinda familia zao nyumbani wanapookoa maisha ya watu wakati huu wa corona. Jean-Pierre Kaposo Mwanzire ni mkufunzi wa madaktari kutoka shirika la madaktari wasiokuwa na mipaka MSF.
Kusema uende umsaidie mgonjwa anayekuwa na hiyo ugonjwa, unaweza bidi wewe mwenyewe ujikinge na ukinge jamaa yako. Sasa inabidi kujua namna gani ya kuvaa hiyo mavazi na kujua namna gani ya kufanya kazi ukiwa na hiyo mavazi na kujua namna gani utaweza kuiondoa ukifanya kazi.
Kanisa Katolika kwa upande wake likisema kwa sasa korona ni janga kubwa duniani na vile vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wao kama eklesia ni muhimu kusaidia wananchi na serikali kwa kusaidia mafunzo ya madaktari na wauguzi ambao huokoa maisha ya wanadamu. Willy Ngumbi ni kasisi wa dioseze ya Katolika Pagoma.
Diosezi ya Goma kama vile mnaona inapenda kuunga serikali ya jimbo letu la Kivu ya Kaskazini kumuunga mkono katika kazi yake, katika mapasho yake, kwani ni mapasho ya serikali kuweza kushughulika na afya ya raia na kutayarisha wagonjwa wakati wanapata wanakumbwa na magonjwa hiyo ya coronavirus.
Haya yanafanyika wakati ambapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sasa inashuhudia maambukizi ya watu zaidi ya 225 hadi sasa, idadi kubwa ikiwa katika mji wa Kinshasa, watu 5 wakiwa Kivu Kaskazini na watu 20 wote wakiwa ndio wamefariki dunia kote Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hussein Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Serikali ya Chad imesema jeshi lake litaendelea kushiriki shughuli za pamoja za kijeshi dhidi ya makundi ya wapiganaji katika eneo hilo, ikiwemo shughuli za jeshi la kulinda amani la Umoja wa Mataifa. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Mali imetolewa siku mbili baada ya Rais wa Chad Idriss Déby kuonekana kupendekeza kuondolewa kwa wanajeshi wake aliposema kwamba wanajeshi wa Chad hawataendelea kufanya kazi nje ya mipaka ya Chad. Taarifa ya kuthibitisha kwamba wanajeshi wa Chad wataendelea kushiriki shughuli za kijeshi zinazohusisha mataifa matatu ni habari njema kwa eneo hilo lenye matatizo makubwa ya kiusalama. Wanajeshi wa Chad wana ujuzi wa kutosha na wanahitajika sana katika kukabiliana na wapiganaji wenye msimamo mkali wa Kiislamu. Rais Deby alitishia kurejesha nchini wanajeshi wake wote Baada ya kundi la Boko Haram kutekeleza shambulizi baya zaidi lililoua karibu wanajeshi 100. Chad imesema shambulizi lililotekelezwa na jeshi lake kujibu shambulizi hilo liliua wapiganaji wengi zaidi. Inawezekana kwamba hatua ya Rais Deby ya kutishia kuondoa wanajeshi wake ilikuwa mwito kwa nchi zingine kuimarisha mikakati yake dhidi ya wapiganaji hao. Hofu ya maambukizi ya virusi vya korona imeongezeka sana kati ya wakimbizi wanaoishi kambini katika eneo la Sahel linalokumbwa na vita. Katika kambi ya Seno nje ya viunga vya mji mkuu wa Mali, Bamako, wakimbizi wana wasiwasi kwamba maambukizi ya COVID huenda yakafikia katika maeneo wanayoishi. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Hamdun Bukari Beri anaishi katika kambi ya watu wasiokuwa na makazi nje ya mji mkuu wa Mali, Bamako. Beri, babu mwenye ndevu nyeupe, alikimbia katikati ya Mali na familia yake ya watu 23 na kwenda kuishi kwenye kambi nje ya mji mkuu.
Min huli sanne du fa hono muɗum wala ɗum.
Tuna wasiwasi wa kukumbwa na maambukizi kiasi kwamba hatupati usingizi usiku wala mchana. Naishi hapa na familia yangu nzima. Kama mmoja wetu atakumbwa na ugonjwa itakuwa balaa. Bahati mbaya tuko hapa kwa sababu hatuna jinsi. Tunaweza kukaa hapa kufikiria mambo mabaya, kwamba mmoja wetu anaweza kupata maambukizi.
Tayari ni miongoni mwa nchi maskini sana duniani. Mali, Burkina Faso na Niger zinajitahidi sana kukabiliana kujaribu kuudhibiti uasi wa wanajihad ambao umewalazimisha kiasi cha watu milioni 1 kukimbia makwao. Wengi wamepatiwa hifadhi katika kambi ambazo zimezagaa kote katika ukanda wa kusini mwa Sahara, ambako hakuna huduma za msingi na ambako watu wanaishi katika msongamano katika mahema madogo. Ibrahim Sare, mfanyakazi wa huduma za kibinadamu, anaelezea.
Bon, le défi, c'est plus d'abord
Ni changamoto ya ziada kwa watu wasiokuwa na makazi, kwa sababu hawamjui yeyote, hawana chochote, na wote wanamtegemea mtu mwingine nje ya kambi au msaada kutoka kwingine.
Sahel imegubikwa na vita tangu mwaka 2012 wakati waasi wanaotaka kujitenga walipokamata eneo kubwa la kaskazini mwa Mali na kuchochea mzozo ambao tangu wakati huo umewahusisha wanajihad. Mapigano halafu yakaligubika eneo la katikati ya Mali na pia kusambaa katika mataifa jirani huko Sahel na eneo la Burkina Faso na Niger. Maelfu ya wanajeshi na raia wameuawa hadi hivi leo, lakini watu wengi zaidi wamekimbia ghasia na kutafuta hifadhi katika vijiji jirani au maeneo ya karibu kwenye mipaka ya nchi kwa matumaini kwa haya yatapita baada ya muda, kwa mujibu wa Beri. Wengi wao wanaishi maisha mabaya katika kambi za muda wakitegemea misaada. Maji mara nyingi ni adimu, chakula kinatolewa kwa mgao na huduma za vyoo ni chache. Virusi vya korona pia vinaongezeka kote katika mataifa haya matatu ya Sahel, ambako kuna hofu miongoni mwa serikali ambazo hazijajitayarisha kwa mlipuko mkubwa.
Voilà, en fait, nous sommes venus ce matin faire une campagne
Tumekuja Senu kuanza kampeni zetu za kuelimisha kuhusu virusi vya korona.
notre campagne de sensibilisation par rapport au coronavirus.
Tunapozungumzia kampeni ya kuelimisha watu kuhusu virusi vya korona, pia ina maana vifaa vinavyotumika.
On parle de campagne de sensibilisation parle également
Kwa hivyo tumevileta vifaa hivi vya afya kwenye kambi ya Senu.
c'est que nous avons amené ces kits sanitaires là sur le camp de Sénou.
Tulianza na Senu kwa sababu tumekuwa tukifanya kazi hapa tayari.
D'abord, parce que nous gérons ici, ça fait déjà longtemps, c'est par là.
Kwa hivyo ilikuwa ni rahisi mno kupata imani ya wakimbizi.
Mali imerekodi zaidi ya visa 40 vya virusi vya korona na vifo 5 mpaka hivi sasa. Burkina Faso ina zaidi ya kesi 300 na vifo 18 na Niger ina kesi zaidi ya 200 na vifo 10.
Karibu katika michezo ya duniani leo. Moja kwa moja tunaanzia nchini Belarus ambapo mashabiki zaidi ya 1,000 walishuhudia mchezo wa ligi nchini humo licha ya idadi kubwa ya mashabiki kutaka watu kususia mchezo huo kutokana na kuongezeka kwa tishio la virusi vya korona. Mchezo huo ulikuwa ni baina ya timu ya Brest na Istot Minski ambao ni miongoni mwa michezo muhimu ya ligi ya Belarus iliyopigwa jana Jumapili, ikiwa ni ligi pekee barani Ulaya inayoendelea wakati huu wa janga la mlipuko wa virusi vya korona. Mashabiki walionekana wakiwa na furaha hasa goli lilipofungwa, huku wachache ambao ndio walikuwa wakionekana wamevalia barakoa. Belarusi kwa sasa ina Maambukizi ya korona 2578 huku kukiwa na vifo 26 tu mpaka hivi sasa. Msimu wa ligi ya Burundi unaendelea kama kawaida licha ya uwepo wa ugonjwa wa COVID-19. Mwishoni mwa juma mashabiki walikusanyika kushuhudia mchezo wa kombe la rais katika uwanja wa Intwari jijini Bujumbura. Burundi ni nchi pekee ya Afrika Mashariki ambayo haijasimamisha michezo, ambapo nchi nyingine nne za ukanda huo zikisimamisha michezo yote na kuungana na dunia ambayo yenyewe imesimamisha ligi na mashindano makubwa yaliyopangwa kufanyika mwaka huu 2020. Msimu wa ligi ya Burundi ambayo timu yake ya taifa ilishiriki michuano ya mataifa ya Afrika hapo mwaka jana kwa mara ya kwanza kabisa umebakisha michezo miwili tu kumalizika na kufungwa rasmi kwa msimu wake kwa mwaka huu wa 2020. Mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Italia Gianluca Vialli ameelezwa na wataalam kwamba kwa sasa yupo vizuri baada ya kupambana na saratani kwa kipindi cha miezi 17. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 55 alifanyiwa tiba ya mionzi mara mbili ili kukabiliana na ugonjwa huo uliokuwa ukimsumbua. Mwaka 2019 alitangaza kwamba ameshinda vita dhidi ya ugonjwa wa saratani. Vialli ambaye amechezea klabu kubwa za Ulaya kama vile Chelsea, Juventus na Sampdoria, pia mwaka jana 2019 alitangaza kwamba kwa mara nyingine tena alikuwa akikabiliwa na ugonjwa wa saratani ambao umerejea. Mchezaji mkongwe wa mbio za magari Stirling Moss amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 90 kutokana na maradhi yaliyokuwa yakimsumbua. Taarifa za kifo cha dereva huyo wa Uingereza zilitangazwa na mke wake kupitia vyombo vya habari. Ingawa hakuwahi kushinda mashindano ya Formula 1, alimaliza mshindi wa pili mara nne na mara tatu akimaliza kama mshindi wa tatu wa mashindano hayo. Vyombo vya habari vya Uingereza vimeripoti kufariki dunia kwa Moss kumetokana na maambukizo katika kifua aliyoyapata hapo Desemba 2016 akiwa Singapore, ambayo yalimfanya asionekane tena hadharani kwa kipindi cha miaka miwili. Mpaka sasa hakuna taarifa zinazoeleza kuwa kifo chake kimetokana na virusi vya korona. Katika kipindi ambacho dereva aliruhusiwa kushiriki aina mbalimbali ya mashindano ya magari katika kipindi cha miaka 14 aliyoshiriki kuanzia mwaka 1948, Moss alishinda mashindano 212 katika mbio 529 ikijumuisha ya mwaka 1955 ya Mille Miglia, ambapo aliweka rekodi mpya katika mbio za maili 1000 ambayo yalifanyika katika barabara za Italia. Ni hayo katika michezo. Mimi ni Idi Ligongo.
Asante kwa muda wako kutazama Duniani Leo. Panapo majaliwa tutakutana tena kesho. Mimi naitwa Kenneth Bwire.